Yes, habari za wakati huu mtazamaji wa Mpenja TV. Hapa sisi tunazungumza michezo tu. Tunatambua kwamba tarehe 8 tumetoka kuzishuhudia nusu fainali ya ngao ya jamii, Azam FC akimpiga 5-0 akigawa dozi kwa wastani, huku mnyama Simba akikubali kichapo cha bao 1-0, goli iliyofungwa na Maxi Mpia Nzengeli. Pembeni yangu ni Kevo maarufu kama LASTBORN. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Mwananchi Young Africans. Tuko hapa kuwazungumza mambo mengi sana yanayohusiana na kimichezo. Nyuma ya kipaza Maunga Junior, picha ngavu unapewa na Ibra White. Lakini pia leo nipo kukupatia mchongo wewe ambaye unanifuatilia kupitia Mpenja TV. Jambo ni moja tu, nakuletea taarifa kuhusiana na kampuni nambari 1 ya kubashiri hapa anayozungumzia Betika. Sisi Betika tupo kwenye msimu wa 8 ya bingwa, mtoko wa kibingwa. Unabashiri kwa mechi tatu tu kwa shilingi 1000 au zaidi, unaingia moja kwa moja kwenye draw ya wale washindi 500 ambao watakayeshuhudia Simba na Yanga ki-VIP. Kwa hiyo fika kwenye website yetu www.betika.co.tz. Kevo, kwema kabisa.
Niambie mzee, kwema? Fresh kabisa, wananchi tumetulia, tumetulia, hatuna mbambamba.
Kwanza huu mchongo wa Betika umeupata
Ya, Betika familia, tusipobeti kwenye Betika tunabetia wapi ndugu yangu?
au sio?
Makasino ya kutosha, jackpot za kutosha. Nadhani Betika kwa kuanzia mwezi huu umeanza, sidhani kama kuna kampuni nyingine mimi nimebeti tofauti na Betika.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo na wewe ni member.
Sababu odds ni kubwa za uhakika. Kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo nilipita pale nikakutana na zile odds.
Yeah. Yeah.
Kuna kampuni baadhi nilikuwa nimepita, lakini nilipokutana na odds za Betika nikasema sasa hii ndio kampuni yangu ya kubashiri.
Kwa hiyo hapo ni nyumbani bwana.
Betika ni nyumbani, ndo nimefurahi sana kusikia Mpenja TV mnafanya kazi na Betika kwa kweli. Kwa sababu Betika ni kampuni ambaye kidogo unajua si wale vijana ambao kidogo ni jobless.
Yeah.
Tukiingia kule kwenye kubashiri tukipiga 1 2 3 maisha yanakuwa yanaenda ndugu yangu.
Kabisa. Bwana, tuzungumze michezo sasa. Mmetoka kumchapa mtani mechi 3 mfululizo. Kama mashabiki wa klabu Young Africans mna furaha namna gani?
Achana na hilo swala kwanza la kutoka kumchapa mtani goli 1-0.
Yeah. Yeah.
Muona kwanza kesi ya mzee Magoma? Umeiona?
Tuzungumze kwanza ya afya Magoma, tutakuja nayo.
Mzee Magoma sio tutakuja naye, ni mzee Magoma mahakama imeamuru atulipe sisi Yanga Afrika.
Yeah. Yeah.
Ukimsikiliza mwanasheria wa Yanga anasema ni yani kwa haraka haraka ni kama milioni 70. Sasa milioni 70 zile ambazo Magoma anatakiwa kuzilipa, zije Jangwani tunywe supu. Supu ya milioni 70 ni supu heavy. Kwa hiyo kama Magoma atashindwa kulipa milioni 70, tunapita na ile nyumba yake ambayo alikuwa analenga nayo kwenye mahojiano kadhaa yaliyokuwa yamepita nyuma ili tunywe supu.
Yeah. Yeah.
Unajua tujanywa supu karibu wiki 2 inaenda mpaka wiki 3.
Msimfanyie hivyo bwana.
Sasa ile hela ndo good start kuanzia kunywa supu.
So msamehe tu.
Anasamehewaje? Yeye mwenyewe alikuwa hataki kusamehe, Yanga gurudumu liendelee. Anaanza kutuletea mambo mambo ambayo sio.
Yeah.
Shehe.
Kwa hiyo ubaya ubwela.
Ubaya ubwege.
Sasa tuzungumze mechi 3 mfululizo unampiga mtani. Nyinyi kama mashabiki wa Young Africans mna furaha namna gani?
Sisi Simba kumpiga lilikuwa ni jambo tu la muda. Kila siku nawaambia watu huu ni mwembe wetu wa nyumbani. Tukijisikia muda wote tunautikisa tunakula maembe. Kwa swala la yeye kufungwa ilikuwa ni jambo tu la muda lifike na afungwe. Sio tu mara 3 mfululizo Yanga kupata ushindi dhidi ya Simba.
Ndio.
Inaweza ikaenda 5 6 mpaka sasa. Yaani inaweza kufika mpaka mara 8 Simba hajapata ushindi kwa Yanga Afrika. Akipata ushindi wake ndio ile wa penalty, wameruka nje ya mstari. Siku hizi nasikia kuna VAR, goal line technology nayo itakuja. Kwa hiyo yani pengine mtafute mtafute zinaweza zikaenda hata mechi 10 huko Simba hajapata matokeo dhidi ya Yanga. Kwa sababu unacheza na Yanga ipi? Juzi nimesikia kabla ya dabi ya Kariakoo, Simba tuna vijana, tunakuja kupima watu umri. Sasa nikiangalia baadhi ya picha za dabi, movement alizokuwa anazifanya Pacome Zouzoua dhidi ya hao watoto, nikaja nikakumbuka hawa Simba wako serious.
Yeah.
Yaani wako serious kweli wale watoto wa 2000 watufunge sisi Yanga. Yaani uwanjani una Pacome Zouzoua, una Max Nzengeli, una Prince mtoto wa mwanamfalme, kwenye bench kuna kina Baleke, acha na kina Aziz Ki.
Stefan Aziz Ki.
Yaani hiyo ni silaha kubwa ambayo haipaswi hata kwenda kucheza nao. Yaani unaenda kucheza na Simba, silaha zako zinatakiwa ziwe Clement Mzize, Prince Dube, Mudathiri Yahya, Duke Abuya. Yaani hao kina Baleke, kina Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, hizo ni silaha za kimbinu kubwa kabisa za CAF Champions League. Sio za kwenda nazo dhidi ya mtani. Unajua hii mechi siku hizi sio watani wa jadi.
Yeah. Ndio.
Hii mechi ni kama mechi nyingine. Yaani at least siku hizi mpinzani anayetupa tupa kidogo shida Azam FC, lakini Simba na Yanga, Yanga hiyo swala la kusema eti kwamba matokeo ya dabi ya Kariakoo yatabiriki, sahau.
Yeah.
Hii Yanga ni bora, Simba ndo kwanza anajitafuta. Kwa hiyo unapoenda kwenye dabi, Simba anakuwa ni underdog, Yanga na yakuwa favorite. Kwa hiyo hii inakuwa tahadhari za kuelekea kwenye mechi ya tarehe 19 mwezi wa 10, sijui wa 11. Tunaenda sisi kama favorite na tutashinda mchezo huu.
Kwa mara ya kwanza ulifanya interview na Kishamba Media. Last Born naona anasifia kikosi cha mnyama Simba, mchezaji mmoja mmoja. Imekaaje?
Kumbe ulisikiliza ile interview. Amna, unajua sometimes ukimuona mpinzani wako kidogo ameimprove, una appreciate.
Yeah.
Unajua mpira mchezo wa wazi. Alivyokuwa anacheza Inonga na Chamalon, partnership yao sio kama ya beki wao mpya sasa hizi.
Yeah.
Unaona kabisa kuna kitu kimeongezeka. Katikati wanavyocheza ni tofauti na msimu jana.
Ulisema Debora Fernandez, mchezaji ambaye umemkubali sana.
Dibra kule mbele sijamkubali, ila kuna improvement kaileta ndani ya kikosi cha Simba.
Yeah.
Unajua sometimes isiyo tu Yanga, wewe unasifia tu vitu vya Yanga. Mpinzani wako wa karibu ni Azam, ni Simba na wengine. Kwa hiyo unapoona wameimprove lazima uongee tu kweli. Unajua mpira mchezo wa wazi. Usipoongea wewe kesho atakuja kiwanjani wata improve. Kwa Simba niliyoiona ile kucheza dhidi ya Yanga, wameni surprise kidogo, maboresho yao kidogo yanakuwa yanalipa.
Yeah.
Mimi nitegemea atakula chuma 5 6, lakini kuondoka tumewafunga chuma moja, ukiacha sababu za muamuzi ambazo ziko nje ya uwezo wetu.
Yeah.
Wameimprove, lazima wa appreciate kitu ambacho kimefanyika ndani ya kikosi.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia kwenye kikosi cha mnyama Simba kwa kipindi hiki ambacho na usajili ambao ameufanya?
Honestly sidhani kama kuna mchezaji ananivutia, ila na generalize, naongea kwa uhalisia kitu ninachokiona. Kwa sababu hata huyo Deborah Fernandez, sijui Dibra mnamuita, hana quality ya Ali Daucho, lakini quality yake ni kubwa kuliko ya Sadio Kanouté.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna good, better, best. Kwa hiyo yani kama Putini alikuwa ni good, Fernandez ni better, Ali Daucho ni best.
Yeah. Better.
Kwa hiyo sasa unaponiambia navutiwa, napata uwalakini, lakini kuna maboresho ambayo nayaona. Kule mbele nadhani pako vile vile. Hata Fladus mwenyewe kocha amekuja akasema kabla dirisha halijafungwa anamhitaji striker mwingine. Striker anaambiwa ni mrefu kuliko goli, atafunga saa ngapi? Yaani striker mrefu kuliko goli, yaani akitaka kufunga inabidi achuchumae au ainame ndo afunge.
Yeah.
Sasa kwenye mpira ukiwa unafanya movement saa ngapi unainama ufunge goli? Ukishaona striker ni mrefu kuliko goli, jua striker hizi akafunga goli lolote ligi kuu ya NBC.
Yeah.
Na hapo sasa bado hujakutana na wachawi ligi ya Tanzania, goli linazidi kupunguzwa. Sasa huyo striker anaweza akawa anabaki kichwa hata akioni goli liko wapi. Kwa hiyo nadhani kule mbele Simba bado wako nyanga nyanga, Mukwala kawaida sana. Yule Fred Michael Kouablan kaponea ponea, lakini ndio hivyo.
Yeah.
Kibu Dennis naye ndio vile. Yaani nadhani Simba kutoa hapa kwa Deborah kurudi nyuma mpaka kwa golikipa. Golikipa wao naye nimemwona muona mtu, lakini ndo tunarudi pale pale, kuna good, better, best.
Ana kitu.
Anaweza akawa yeye ni better, lakini Diarra bado anabaki kuwa best.
Lakini sio kubali tu kwamba wana kikosi au wewe bado una pingamizi kidogo?
Wana kikosi cha kucheza na nani? Kama ni kucheza na Pamba, fine, wana kikosi kizuri.
Yeah.
Kama ni kucheza na Yanga Africa, Azam FC, Singida Big Stars, bado si kioni kile ile quality ya kikosi kabisa cha kwenda kushindana na hayo majiant niliyokutajia hapo. Nadhani tuseme wana improvement, lakini improvement yao bado haijafika kwenye best.
Aha. Dabi imeshaisha. Tunaelekea kesho, siku ambayo inakutanisha na Azam FC. Unauongeleaje huo mchezo? Utatoka na kikosi ulichokuwa nacho Azam FC?
Hiyo mechi ni ngumu, lakini when it comes Yanga tumeona kombe kiwanjani. Haijalishi ni la mbao, ni la chuma, ni la glass, lazima tunaenda kulishinda. Ukizingatia pia tumetoka kulimiss ile kombe last time tumelipoteza dhidi ya penalty za ulanguzi Tanga kule. Kwa hiyo nadhani hii itakuwa ni good start ukiacha ile Toyota Cup tuliyoleta nyumbani kutoka South Africa.
Yeah.
Nadhani kesho inshallah panapo majaliwa tunaenda kuchukua ngao yetu ambayo tumeipoteza last time. Inatoka pale inaenda makao makuu ya klabu yetu ya Yanga. Nadhani tubaki tu kwenye msingi kwamba Yanga tutaondoka na kombe, lakini uwanjani kwenye dakika 90 haitakuwa tu mechi, itakuwa zaidi ya mechi ambayo ya dabi ya Kariakoo tumeiona Alhamisi. Ni mechi kubwa kwa sababu gani? Ni mechi ambayo inaenda kukutanisha timu mbili ambazo zimeimarika. Last time zilikuwa ziko vizuri, lakini this time zimeimarika zaidi.
Yeah.
Kuna mtu kama Prince Dube anataka kuonyesha kitu dhidi ya Azam FC.
Yeah. Azam.
Azam pale kuna mtu kama Feisal anataka kupata mwendelezo mzuri, na kiwafunga kwake Yanga inakuwa ni kama exposure zaidi na muongezea ufanisi, anaendelea kuimbwa, anawafunga waajiri wake wa zamani.
Ndio.
Kwa hiyo tegemea kuona kwanza mechi ambayo wachezaji kabla ijaanza wana battle la kwao wenyewe wenyewe. Ikianza tegemea kuona mbinu za walimu wote wawili, Dabo na mwenzie Bruno Ferez, Gamondi mwenyewe master, Ni watu ambao wengi wanapenda kuamini mpira wa viungo wengi.
Kabisa.
Kama Aziz Ki, Mudathiri, nyuma yao sijui kuna Khalid Aucho, mbele yao kuna nani yule Duke Abuya, washambuliaji mbele yao kuna kina Clement Mzize.
Yeah.
Azam sasa wanakutana tena saizi kuna striker wao mmoja anaitwa Blanco.
Mwamba yule.
Anajua mpira actually, unajua
Unamappreciate kitu ambacho anakifanya.
yani wewe usiforce mimi ni appreciate wachezaji wa timu nyingine wakati na wachezaji wangu wa Yanga. Anajua mpira, tuishie hapo hapo.
Yeah.
Sasa unapomkuta Blanco mzuri, Feisal any chance ambayo inazagazagaa, yani kama kuna teni la zagazagaa ndo Feisal akikutana na mpira ambao umezagazagaa anaweka kambani. Kuna silaha nyingine nayo ya kivita pale Azam FC. Juzi amefunga goli la kwanza dhidi ya Coastal.
Yeah.
Anaitwa nani yule? Jibisila.
Yeah, Sila.
Jibisila naye ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo tegemea kwenda kuona mechi ambayo ni title contender versus defender. Sisemi Azam FC ni defender totally, kwa sababu kuna nyakati wanapata chance na wanatushambulia.
Yeah.
Na kwenye hii miaka mitatu ya mbele sioni kama kuna timu ambayo inaweza ikawa tishio zaidi ya Yanga na Azam FC. Na miaka mitatu pia nyuma sidhani kama kuna mpinzani ambaye anatusumbua kama Azam FC. Azam FC ukienda kucheza nao ni piga nikupige. Ukiwafunga jua watajibu. Ukiwafunga jua watajibu. Kwa hiyo ni hapo ni kama kabasketi fulani kwa wenye football ambaye atapata magoli mengi ndio anaenda kushinda mchezo. Tofauti ukienda kucheza na dhidi ya labda Simba au wapinzani wengine. Kama Simba juzi umemwona Max Nzengeli amefunga, Gamondi kaanza kurelax, kaingiza mabeki wamekuja kuzuia, tumelinda ushindi dakika 90 tu tuko zetu finali.
Kwenye fainali ya yeah.
Kwa hiyo tegemea, sijamaliza. Tegemea kuona mechi ngumu, mchezaji mmoja mmoja, tactically walimu wakija na viungo wengi, mechi yenye magoli mengi. Ni magoli ambayo yanafungwa, yanaweza sifungwa kwenye open play, yakawa ya penalty, labda penalty imetokea mtu kaangushwa kwenye box, Feisal labda amekunjuka amepigwa shuti, Azizi kama tunavyomjua foul amepiga ndani, lakini ni mechi ambayo itakuwa mechi ngumu kuliko mechi ya finali ya CRDB Federation ambayo wametupa Azam FC pale visiwani Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Na inshallah Yanga tutachukua kombe. Yaani swala la kuchukua kombe ni lazima.
Yeah.
Sasa kujua mechi itakuwaje, itaapproachwa vipi na walimu wa timu zote mbili, hilo sasa bado linabaki kwenye mahakama ya hizo timu zote mbili. Lakini swala la kuchukua kombe ambalo tumelipoteza msimu jana ni lazima. Tumeanza kwanza kumfunga adui ambaye alifanya tusichukue lile kombe, Simba Sports.
Yeah.
Wamefungwa, tumeelekea finali, Yanga tunaenda kuchukua kombe la ngao ya jamii.
Umeelezea hapo ubora wa klabu ya Azam FC. Je,
Kabla sijamaliza hapo pia, una maswali mengi.
subiri, unaiona mkifika kwenye hatua ya matuta au unamaliza dakika 90?
Kabla hilo swali lako utaniuliza nikishamalizia nilichokuwa nataka kuongea.
Ndio. Ehe.
Unajua bana, nimeongelea hapa mechi ya CRDB Federation Cup finali.
Ndio.
Feisal alikimbia yule. Kesho walinzi wamlinde. Hiyo medali hata kama iwe na kilo 50, abaki avae medali yake.
Ndio. Asikimbie kesho.
Yaani asikimbie, abaki avae medali yake. Kwa sababu yule mtoto ana tabia sijui timu yake imefungwa finali, anakataa kuvaa medali. Kesho tunafunga mageti yote uwanja wa Mkapa. Kule palikuwa ni kwao, ndo maana akatutoroka Zanzibar visiwa. Anajua kona kona zote za uwanja, sijui atoke aende Kiembe Samaki.
Yeah.
Taifa tunaweka mageti yote walinzi. Option ya kukimbia medali ni apae na ungo.
Sasa unaiona mechi ikimalizwa katika dakika 90 au ikifika moja kwa moja kwenye matuta kama kombe la CRDB Bank?
Nadhani kocha Gamondi mwenyewe, wachezaji wa Yanga wataitumia ile mechi. Wanasemaga wazungu, the last mistake is the best teacher. Kama wanakumbuka kilichokuwa kimetokea kwenye mchezo wa finali ya CRDB Federation Cup, sidhani kama kuna mchezaji hata mmoja, na sio tu kwetu Simba nini eti Simba, yani hawa makolo tokea tumewafunga na changanya. Unajua hii Simba yani Simba wamenikaa, yani ambapo nimetoka Azam tena Simba tena, lakini nilichokuwa nataka kumaanisha nilivyokuwa naongelea kwamba wanasemaga mistake unaoifanya mara ya mwisho ndio inakuwa mwalimu mzuri.
Umesema tena Simba. Yeah. Ndio.
Nadhani Azam FC wenyewe na sisi Yanga tutakuwa tumeichukulia kama changamoto kwenda kwenye mechi hii. Hakuna timu yoyote ambayo inatamani kufika matuta. Sidhani kama yule aliyokosa penalti tukachukua kombe ni nani alikuwa? Alikuwa ni nani yule? Ya, sijui ni Yaya Zaidi au ni nani yule?
Iwe kwa ya zaidi.
Alikuwa ni Yaya Zaidi eh?
Yeah.
Alikuwa ni Yaya Zaidi. Sidhani kama atatamani tena tufike kwenye penalti. Gide hayupo, waliokuwa wamekosa penalti.
Yeah.
Ibrahim Bacca mwenyewe sidhani kama anatamani hata Yanga kwenye tournament yoyote ifike kwenye penalti. Kwa nadhani Gamondi mwenyewe atamani kuiona mechi inaenda kwenye penalti.
Yeah.
Dabo na ndugu zake kina Zakazakazi walitaka kufia pale visiwani Zanzibar, New Amaan Complex. Sidhani kama wanatamani tena kuiona Azam FC inaenda kwenye penalti.
Kwa hiyo walimu wote watakuja na mbinu za kujizatiti kutaka kuona timu zao zinapata ushindi ndani ya dakika 90, lakini kocha ambaye ata win hiyo mbinu ni Miguel Gamondi, kwa sababu nimekwambia kombe lazima tuondoke nalo. Na historia inaonyesha Yanga wana ngao za jamii 6.
Ndio.
Katika ngao hizo 6 Yanga hajawahi kufungwa kwenye matuta ya penati kwenye mchezo wa fainali.
Mlifungwa bwana.
Na nani?
Tumesema kwenye matuta.
Kwenye matuta ilikuwa ni nusu fainali kwenda fainali.
Mnyama Simba. Alichukua bwana, alichukua Simba ile.
Msimu gani?
So msimu uliopita.
Yaani wewe msimu uliopita ya Tanga yale huwezi ukasema zile zilikuwa ni penalty za halali. Wewe Alisalimu amerukia nje kwenye mstari, amedaka. Amedaka. Zile hazikuwa kwangu penalty. Kama hiyo VAR mnayoiongelea imekuja Tanzania ingekuwepo, zile hazikuwa penalty halali. Kwa ni ubingwa fulani. Manara na kauli yake anasemaga kufoji, sio anasemaga ulanguzi, yani zile kwa penalty za kilanguzi. Lazima.
Zile penalti za Simba.
Kwa mimi ndo maana yani ile mechi sitakai kabisa ikae kichwani kwangu. Nadhani mechi ya kesho tunaanza kwanza kufagia uwanja na ile mechi ya Simba na Coast, mshindi wa tatu. Ile ni fukuza kungu, na mechi ya kesho ikiisha ya kwao, shughuli ambayo haiwahusu waiache. Kwa sababu nimesikia kuna watu wanapanga mechi yao ikiisha wajifanye ni mashabiki wa Feisal na Azam FC.
Wabaki uwanjani.
Kiingilio chao cha kesho kiwe kuangalia hiyo futu ya mshindi wa tatu kati yao na Coastal Union.
Yeah.
Na ni mechi ambayo natazamia kuwaona Coast wakiibuka mashujaa. Mechi ya Coast ikiisha na ya kwao waondoke, shughuli ni ya kwetu, shughuli ni ya Azam FC. Hawataki mashabiki wa kununua, hawataki mashabiki Feisal mwenyewe binafsi, hataki mashabiki wa Simba. Ndio maana anawatamani kila siku wafunge. Kwa mechi yao inapoisha waondoke, watu wachie VIPB tupumue, tukae kwa raha, wana finali tukisubiri mchezo wa finali. Otherwise kama ni mashabiki wa Azam wabaki, lakini shughuli ukijua kesho haikuishi, haikuhusu.
Yeah.
Mechi yenu ikiisha ondokeni.
La kumalizia, namna vikosi jinsi vilivyokuwepo sasa hivi, ligi ya msimu ujao, unaona ukitoa ubingwa? Maana unaona Simba wana vitu pale, afu ukiangalia upande wa pili nako Azam FC wana kina Blanco, haikutishi ubingwa?
Swala la ubingwa na Yanga ni concept mbili ambazo huwezi ukazitenganisha.
Yeah.
Ni nini? Concept mbili ambazo ni interrelated, hazitengani. Tutachukua ubingwa msimu mapema kushinda msimu wowote. Najua obstacles zipo nyingi, vikwazo viko vingi sana. Nimeangalia ratiba fixture ya ligi kuu iliyotoka jana, nikajua hapa kuna mazingira ya mtu anatafutiwa ubingwa, lakini kwa sababu sisi Yanga tunajiandaaga zaidi na ratiba ya msimu huu ni kama ya msimu jana, tutalitetea taji letu. Haiwezekani bingwa mtetezi unamwanzisha akacheze Kagera Bukoba kule na Kagera Sugar, akitoka hapo aende Mbeya akacheze na Ken Gold, akitoka hapo aje acheze na kina nani, JKT, atoke kucheza na JKT acheze na Mashujaa.
Yeah.
Naongelea JKT na Mashujaa ni maafande wanakuja wameuma meno.
Yeah.
Naongelea hapo katikati kwenye hizo mechi mbili za away, ni mechi ambazo sisi Yanga pia tutakuwa na mchezo wa klabu bingwa dhidi ya ile timu ya Burundi.
Yeah.
Sasa kuna kaufamilia fulani hivi kanaendelezwa.
Ujuma.
Yaani kuna kaujuma fulani hivi, lakini kwa sababu mkubwa mkubwa na Yanga tumezoea kuface hizo problem.
Yeah.
Last time tulikuwa tupewa hata muda wa kupumzika kwenda kwenye zile mechi za klabu bingwa. Na imani kocha Miguel Gamondi, benchi la ufundi, uongozi wa Yanga unajua namna ya kuziendea hizi mechi. Vikwazo vipo siku zote, lakini swala lako la kuniuliza Yanga kwenye ubingwa. Yanga msimu jana tumechukua karibu bado mechi tatu, tukatangazwa kuwa mabingwa dhidi ya Mtibwa pale Manungu Turiani. Nadhani msimu huu I'm sure kabla ya mechi 5 mpaka 6 Yanga tayari tutakuwa ni mabingwa. Tutakuwa tunasubiri mchezo wa nusu finali CAF Champions League dhidi ya yoyote anayekuja kule CAF Champions League. Kule si hakuna majirani. Kule hakuna under 17.
Swali la mwisho.
Yani kule CAF Champions League msimu huu nimeziangalia angalia timu zao nyingi, hakuna Serengeti Boys, hakuna watoto wa 2000. Watoto wa 2000 shirikisho, Serengeti Boys shirikisho. Yaani ni makombe ambayo msemaji wetu na Alikamwe, yani leo nachapia. Msemaji wetu Alikamwe na waandishi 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 weka mic vizuri.
Ahmed Ally. Au sio? Nishakuwekea.
Tuanze. Waandishi. Msemaji wetu Alikamwe anasema ukienda kwenye hoteli za shirikisho, hey, Zina kunguni.
Au sio? Yes, huyo alikuwa ni LASTBORN, ni mmoja kati ya mashabiki kindakindaki kabisa wa klabu ya Young Africans. Amesema kwamba yeye anabeti na Betika, lakini pia ni mmoja kati ya mtu ambaye anatembelea sana maduka ya Rhino Perfume. Na mimi kutokea hapa sina la ziada. Jina langu ni Maunga Junior, nyuma ya kamera Ibra White ndo alikuwa anasimamia mpango mzima wa kupata picha ngavu kabisa. Bye bye, na tukutane katika wakati mwingine. Hii ni Mpenja TV, siku zote sisi huwa tunazungumza michezo.